Na katika habari nyingine, wananchi wa Kenya wamelalamikia kupanda kwa gharama ya mafuta kuanzia leo kufuatia tangazo lililotolewa na Mamlaka ya Kudhibiti Mafuta EPRA. Mamlaka hiyo imesema kupanda kwa bei hiyo kumechangiwa na kuongezeka kwa gharama za kuagiza mafuta ghafi kutoka kwenye soko la kimataifa. Nampisha mwenzangu Babi kutoka Nairobi kutupasha zaidi.
Bei ya mafuta imepanda nchini Kenya kwa mara nyingine, ikimaanisha kuwa Wakenya watalazimika kugharamika zaidi barabarani, huku gharama ya maisha ikitarajiwa kupanda baada ya mamlaka ya kudhibiti bei ya kawi na mafuta EPRA kuongeza tena bei ya mafuta, hii ikiwa ni bei ya hivi punde kutoka kwa shirika hilo.
Unajua petroli inashika vitu yote ya production, ya transport, kila kitu. So life will be very difficult.
Mafuta imetuadhiri sababu hata gari yangu nimeiweka pahali, siwezi nikaenda pahali leo. Sasa ile 1,000 nilikuwa nawekanga, saa hii haiwezi ikafika. Sasa lazima hiyo gari yangu ikae hapo mpaka nipate pesa ndio niweke gari mafuta, ndio niende jua kali yangu kule naendanga.
Wakenya sasa watalipa shilingi 122 kwa lita ya petroli, shilingi 107 dizeli na shilingi 97 mafuta ya taa. Kuongezeka huko kwa bei za mafuta ya taa hasa ni pigo kuu kwa familia maskini, huku idadi kubwa ya wananchi wakigeukia kutumia bidhaa hizo na kupunguza matumizi ya gesi ya kupikia.
Kwangu mimi naona ni kama itakuwa mzigo kwa sababu mimi natumia mafuta, mimi ni mtu wa chini na mimi natumia mafuta ya taa. Sasa kama venye imepanda itanipea mimi wakati mgumu sana.
Mteja anakuja na 50 na kuambia umpeleke mahali fulani, ingawa mafuta imepanda sana. Sasa tunaweza uliza serikali ya Kenya iangalie shida yetu bana, mafuta imekuwa juu sana, hatuwezi fika bei ya hiyo mafuta.
Kwa mujibu wa shirika hilo, bei ya mafuta imekuwa ikipanda kila mwezi kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa hizo katika masoko ya kimataifa, na mabadiliko ya thamani ya shilingi ya Kenya dhidi ya dola ya Amerika pia yalichangia ongezeko la bei. Hata hivyo, wananchi wanasema huenda wakalemewa zaidi na ongezeko hilo.
Nimeshangaa leo kuamka nikapata mafuta imepanda, kiwango haijaipanda siku ingine. So leo hata leo nimeenda hasara sana hii mafuta. Leo nimetumia mafuta 500 na niko na 400 peke yake. Sasa nashindwa hiyo mafuta inaenda wapi?
Watoaji huduma muhimu kama vile umeme na viwanda vinavyounda bidhaa na hata maduka ya jumla hupandisha bei kutokana na gharama ya petroli. Wahudumu wa magari ya uchukuzi pia hulazimika kupandisha nauli kwa abiria ili kufidia gharama za utoaji huduma katika sekta hiyo. Kuongezeka kwa bei ya mafuta kunajiri wakati ambapo taifa la Kenya linajaribu kujikwamua kiuchumi baada ya uchumi wake kudorora kutokana na janga la COVID-19. Na sasa Wakenya wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kulegeza kamba saa kuhusiana na bei ya mafuta kupanda. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.